Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi mwalimu Al Habib Yahya kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, na leo ninawaletea darasa muhimu sana, muhimu sana sana. Kama ninavyosema hapo awali, haya ni madarasa tiba, maana yake yananitibu mimi nayefundisha, lakini na wale ambao mnanisikiza pia yanawatibu. Sasa leo nimewaletea, kila mtu nimemletea tabia zake chafu ambazo yawezekana anawakela wengine kutokana na hizo tabia, lakini yeye hajijui, au akawa anazijua lakini azijui tabia zake zote. Lakini leo nitajikita kwenye kuzungumza tabia yako chafu ambayo ni kubwa, ambayo hii tabia kuu ambayo imeota mizizi. Kama hutoiacha hiyo, itakuwa ni ngumu sana kutoboa kwenye maisha yako, kwani hiyo ndo tabia ambayo inakutia doa ukiachana na tabia zote ndogo ndogo. Kwa hiyo mfumo ambao upo sasa, ambao nimeuweka mfumo mzuri kabisa, kila mmoja atachagua namba kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Pia waweza kumuita na rafiki yako ukamchagulia mume wako, mama yako, mke wako na wengine, waweza kuwachagulia ukaona tabia yao inayowatafuna. Kwa hiyo mtachagua namba kuanzia 1 mpaka 10. Aidha uchague namba 1 au uchague namba 2 au uchague namba 3 au namba 4 au namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 au namba 10. Alafu nitaanza kusoma tabia moja mpaka nyingine, namba 1 mpaka namba ya mwisho, ili kuweza kuona tabia zetu. Nianze kutabiri kwa wale ambao watakuwa wamechagua namba 1. Utabiri namba 1 inasema tabia yako kuu mbaya. Pia ndugu zangu, tusione haya. Tusipojijua sisi watu wa kirohani hatuishi kinafiki, tunaishi katika kweli na sawa. Lazima tujue nini kinachotafuna. Sisi si malaika, lazima tuna mapungufu. Kama umechagua namba 1, tabia inayokumaliza ni tabia ya ujub, tabia ya kujiona na kujikweza ndani kwa ndani. Una ugonjwa. Utabiri unasema, maana yake unajiona kwamba ni mnyenyekevu kwa nje, lakini ndani ya moyo wako unajipandisha kimya kimya, na kuna sauti inayokuambia kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine, hata wale ambao nawasaidia wasingepata msaada. Hata unaposwali au kutoa sadaka, kuna muda mwingine unajihisi huo unahisi saa nyingine kama Mungu anakudai wakati ukitoa sadaka muda mwingine, hivyo uona kwamba nimetoa bwana, nimempa. Na ndiyo maana siku zote unahisi maendeleo yako yamekwama licha ya juhudi zako kuwa nyingi, ni kwa sababu unategemea nguvu zako badala ya neema. Wengi kama nyinyi huwa mnasema kwamba kama kuswali mbona naswali sana, kama kufunga mbona nafunga mpaka sunna, mbona mimi nakuwa mwema, mbona sasa hali inakuwa ngumu. Unasahau kuwa ibada zako si kwamba ndo unanunua neema za Mungu, si kwamba ndo unanunua riziki za Mungu. Mungu anatupa kwa neema zake tu, si kwa matendo yetu. Tuende tukatabiri upande wa namba 2 kwa wale ambao watakuwa wameshika namba 2. Utabiri unasema kifungo chako cha roho kikubwa ni husuda. Moyo wako unahisi uzito wa kila unaposikia habari njema za mtu mwingine, hata kama muda mwingine huwa unatabasamu na kusema hongera, lakini moyo wako huwa unaanza kujiuliza, mbona si mimi? Mbona yeye? Tulianza pamoja, lakini yeye kapiga hatua. Husuda yako imetengenezwa na kizuizi cha nishati, energy block, ambacho kinazuia baraka zako wewe mwenyewe zisikufikie. Unajiona una nuksi, kumbe nuksi nyingine ni ile ile ambayo ulitaka wengine waipae, sasa imekupaa mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye amechagua namba hii, kubali ukatae, ukibisha bisha kwa hoja, kuna wakati nafsi yako huwa inaungurika na kujua ukweli ndiyo kujitibia. Yahe, mimi sikujui, sikusingizii, lakini na professional kubwa ya kufahamu nini kinakusumbua. Kwa hiyo hasadi saa nyingine ni moja ya kitu ambacho kinakusumbua, kimekufunga. Kumfanyia mwenzako hasadi si mpaka ukamloge, hata kuchukia neema ya mwenzako, kuchukia ndoa ya mwenzio, hata kuchukia gari ya mwenzako, kuchukia elimu ya mwenzio. Kuna mwingine saa nyingine Utabiri unasema kuna mambo madogo madogo unayofanya, hiyo ndio hasadi yako. Waweza kucomment matusi kwenye channel ya mtu au kwenye picha ya mtu, wachukia tu, saa nyingine wamblock mtu hajakufanyia kitu. Hiyo ni aina ya hasad, lazima uitibie ili uweze kufika mbali. Lau kuitibia hautofika mbali, ndugu yangu. Hawa walikuwa ni wale watu ambao wamechagua namba 2. Moja kwa moja tuingie kwa wale ambao watakuwa wameshika namba 3. Bila kusahau leo ni siku ya michambo na kuambiana ukweli ili tuweze kubadilika ndugu zangu. Uweze kubadilisha kile usichokijua. Hawa watu wa namba 3 bwana, ulimi wenye sumu, usengenyi au fitna. Huu ni usaliti wa kiroho. Mara nyingi unatumia kiungo kitakatifu ulimi kuharibu heshima ya viumbe wengine. Hii ndiyo tabia yako. Utabiri unasema wewe ni mjenzi mchana lakini mbomoaji usiku. Unatumia siri za watu ulizopewa kwa uaminifu kama silaha ya kuwashusha pale unapohisi watatishia nafasi yako. Unadhani watu wanakuamini unapoingia nao. Yaani unadhani watu wanakuamini unapoingia nao katika vilinge vya kusengenya, lakini ukweli ni kwamba hata wao wanakuogopa. Hawa ambao mkisema unafiki, maneno ya kutatarika mitahani, hata wao pia wanakuogopa. Roho yako imechafuka kwa sababu unalisha nafsi yako nyama za ndugu zako waliokufa, kusengenya. Wailul likulli humadhatin lumadha alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Tumekatazwa sie kulamba visogo vya watu. Kwa hiyo tabia ya kusengenya ndiyo tabia ambayo inakumaliza, lakini saa nyingine ulimi wako unafitinisha. Huu ni ulimi wenye sumu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wataka kufika mbali, achana na hii tabia, ndio inayokutafuna. Shughulikie tabia hii tu, shughulikia hivi, utafika mbali, utafika mbali sana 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 sana. Haya, hiyo ilikuwa ni namba 3. Tuingie namba 4, namba muhimu sana mashallah. Haya, tabia inayokutafuna swahiba, uchoyo na ubaguzi wa riziki. Unakuwa nafsi yako ina hofu ya kukosa, inakufanya huwe mbinafsi saa nyingine. Utabiri unasema unaishi kwenye gereza la hofu, unashika mali yako kwa mkono uliokunjwa, ukiamini kuwa ukitoa kitapungua. Lakini siri ya kiroho ni kwamba mkono uliokunjwa hauwezi kupokea kitu kipya. Unazungukwa na watu wenye shida, lakini unajifanya kama vile huoni wala uhitaji wao, yani hata wasipokuwepo sawa. Hii ndiyo sababu baraka zako zinaishia kwenye matatizo yasiyoeleweka. Aidha, mambo yafuatayo ndiyo mambo ambayo yanakufilisi wewe, na sababu za kufilisika ni kwa sababu ya ubaguzi wako na uchoyo. Cha kwanza, riziki yako nyingi inamalizwa kwa magonjwa ya watu wako na magonjwa yako wewe mwenyewe, lakini pia wewe unaishia kudhulumiwa na kutapeliwa, lakini pia hasara kwa sababu unakataa kutolea zaka nafsi yako wewe mwenyewe, unakataa kuitolea zaka. Kwa hiyo huyu alikuwa ni namba 4. Huyu alikuwa ni namba 4. Tumeona kitu ambacho kinachommaliza ni kwa sababu ya uchoyo na ubaguzi wa riziki. Yuko tayari awadanganye watu wasiende kazini ili mradi akafanya kazi peke yake apate, yani yeye ni yeye. Ubinafsi, ubaguzi, uchoyo ndiyo kitu ambacho kinammaliza sana huyu mtu. Hiyo ilikuwa ni namba 4. Tunakwenda kuangalia watu wa namba 5, wale ambao wamekamata namba 5. Sasa ni muda wenu, sasa ni nafasi yenu, sasa muweze kunisikiza. Watu wa namba 5, roho inasema ghadhabu na hasira za moto ndizo zinazokumaliza wewe. Hasira ni mlango wa wazi. Utabiri unaonyesha kwamba wewe kinachokutafuna ni una mihasira mingi, unajiona ni mtu wa msimamo na hupendi mambo ya ujinga ujinga, lakini ukweli ni kwamba una hasira ambayo inafoka kama volkano, inakuchoma wewe mwenyewe. Unapenda kuamua mambo kwa hasira, unapasua vitu, unawafukuza watu. Kumbe mara nyingi unakuwa unafanya maamuzi ambayo sio. Unapokasirika Huwa unapoteza nuru ya uso wako na huwa unabadilika kuwa kiumbe kingine. Hasira yako imewafukuza watu wema waliokuwa nawe katika madaraja ya mafanikio yako ya kiroho. Wewe ni kama chombo kilichopasuka. Kila baraka inayomwagwa ndani yako, wewe huwa unaipeperusha kwa hasira zako. Kwa hiyo hasira ni moja ya tabia ambayo inakutafuna sana. Kama tunavyoona tabia zinasema walikuja watu wengi ambao mngeweza kufika mbali, lakini kutokana na tabia ya kughadhibikia watu na unapenda kuchukua maamuzi mengi, kwa hiyo umepoteza watu wema kwa sababu ya hasira zako. Umewafukuza watu wengi ambao wangeweza kukusaidia kwa sababu wewe ni mtu wa hasira. Mtu akichelewa kukujibu tu mtandaoni, ushamtusi. Watu wengi tunaona anakutumia salamu alaikum, chelewa kumjibu, kashakutukana, kashakutusi, na wewe ndio unamblock moja kwa moja, unakuwa hauna mpango naye kabisa. Hiyo ilikuwa ni namba 5. Sasa tunaingia namba 6, namba ya wenyewe. Namba 6, kitu ambacho kinachokutafuneni nyinyi watu wa namba 6, ria, uigizaji. Mnapenda kuigiza maisha, lakini pia kujionesha. Siku zote hufanya mema ili upate sifa kwa watu, wakuone wewe kweli umepambana, wewe kweli umestruggle na haya maisha. Wewe ni mwigizaji stadi kwenye jukwaa la kidini na jamii. Unajali zaidi picha unayotoa kwa watu kuliko uhalisia wa moyo wao mbele ya Mungu au mbele ya watu. Mara nyingi unafanya hisani ili watu waseme huyu ni mwema. Kiroho akaunti yako ni tupu. Unapata sifa ambazo unazotafuta hapa duniani, lakini inawezekana mbinguni ukawa hakuna kitu. Kwa hiyo unaambiwa huu ni usaliti mkubwa wa nafsi yako na rohani wako. Wanasema unawasaliti wao. Si tabia za kwao, si asili ya tabia za walimu wako, si asili za tabia za marohani wako. Kwa hiyo pamoja na mapungufu mengine ya kibinadamu, tunazungumzia mapungufu haya ya kiroho. Kuanzia sasa, acha tabia hiyo. Fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Usifanye kwa ajili ya watu ukawa unaungulia, ukawa unapukutika na kuisha eti kwa sababu watu tu wakuone. Watu tu wakuone kwamba wewe una kila kitu. Hii kuna shemeji yangu mmoja alikuwa akija kule mkoani anamwaga hela, mwaga hela. Alikuwa akifika stendi anakodi taksi tatu, taksi moja inambeba yeye, taksi moja inabeba mizigo, taksi moja inabeba koti. Lakini kumbe Dar es Salaam huku yualala chini, hana hata tena kordoni kwa mama yake ndiko anakolala, hata uwezo wa kupanga chumba cha 20,000 hana. Lakini anakusanya pesa ili aje auze jina, anakusanya hela ili watu tumuone. Hii si tabia ya watu wa sawa, tubadilikeni. Twende tukaone namba 7, tabia zao zikoje. Namba 7, wana tabia ya unafiki na uongo na kigeugeu. Ni watu wa kugeuka geuka. Wewe unapenda kugeuka geuka sana. Tabiri zinasema huwa wana rangi nyingi kama za kinyonga. Leo anaweza akasema hivi, kesho akakukatalia katu katu. Ndo hawa anakusafirisha kutoka huko vijijini, ukija hapa hapokei simu, ashabadilisha, hakutaki tena. Sasa hujijui wewe ni nani hasa, unabadilika kulingana na mazingira ili upate fawaida. Ni watu wa mafaida, leo CCM, kesho Chadema, kesho ODM, kesho juu nini, yani anabadilika badilika. Unawachekea watu usoni huku moyoni ukiwa na mipango ya kuwaangusha. Unasema maslahi yakiwa huku, Allah, mimi nitakwenda huku. Sasa uongo umekuwa sehemu ya lugha yako ya biashara, kiasi kwamba hata wewe mwenyewe hujiandai kuambiwa ukweli. Yaani hata wewe mwenyewe muda wote unajua mimi nitadanganywa. Yaani wewe mwenyewe utegemee mtu kwamba atakwambia ukweli. Lakini asema hii imefanya roho yako kuwa na giza, dark aura, ambalo watu wenye macho ya kiroho wanaliona na kukuepuka. Kipata watu wenye macho ya kiroho wanakuepuka mapema, kwa sababu wanakujua wewe una tabia ya uongo uongo, tabia ya urongo urongo sana, mwongo mwongo, mambo mengi. Kwa hiyo hii pia ni tabia ambayo inakutafuna au inawatafuna hawa watu wa namba 7. Badilika leo.
Bali kuwa mkweli, naweza siwezi, nitafanya sifanyi. Kwishne. Twende tukachungulie hawa watu wa namba 8. Namba 8, tabia yako kubwa inayokumaliza wewe mwenzetu, unapenda kuhairisha mambo, lakini pia na tabia fulani chembe chembe za uvivu. Hii ndio tabia yako kubwa. Mnapanga mambo, umehairisha, ili nitafanya, ili sifanyi. Hivyo unajikuta vitu vingi huvifanyi, au unajikuta umerundikanika na majukumu mengi, kwa sababu wewe mwenyewe unayahairisha, yanarundikana, mwisho wa siku yanakuwa mengi. Hivyo basi una mipango mikubwa, una maono makubwa, lakini wewe ni mfungwa wa kesho. Unadhani kuwa una muda mwingi sana, lakini kiroho saa yako inaenda mbio sana. Uvivu wako si wa kimwili tu, bali ni uvivu hata wa kiroho. Huwezi kukaa chini na kufanya toba au ibada ya kina. Unasema a, inshallah Ramadhani ya mwakani nitaanza kuswali, nitakuwa hivi. Unasubiri muujiza uje wakati umelala. Hii ni tabia chafu ambayo inazika kipaji chako, inakuzika kwenye kaburi la usahulifu. Nitafungua walimu wangu inshallah, nitafungua lini? Ipo siku, ipo siku. Unachelewa. Tabiri zinaonyesha kwamba una tabia ya uvivu. Tabia ya uvivu, manake mwizi wa umri. Mwizi wa umri. Unaiba umri wako mwenyewe na unajikuta siku zimeenda hujafanya jambo lolote. Hao walikuwa ni watu ambao wa namba 8. Tukauangalie watu wa namba 9. Nyinyi watu wa namba 9, tabia yenu mbaya kabisa ambayo inabidi muishughulikie, kutokushukuru na kukufuru neema. Siku zote kuona mapungufu tu na siku zote husahau fadhila. Napenda mtu hata kufanyia mema 2000 mwasahau. Umelizunguka meza iliyojaa chakula, lakini unalia kwa sababu hakuna chumvi, au unatukana tu kwa sababu imekosekana ndizi. Huoni afya ulionayo, huoni pumzi unayovuta, unaona tu kile ambacho huna. Unalalamika kwa kila mtu kuhusu hali yako, oh mara vile, oh mara hivi. Acha tabia hiyo. Jambo linalofukuza malaika wa baraka na kheri karibu yako, kwa kuwa huwezi kushukuru kwa kidogo. Man la yashkuru bil qalil la yashkuru bikathir, asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Basi unaambiwa kwamba ulimwengu umekufungia milango mikubwa mikubwa au milango ya kikubwa. Maisha yako yamebaki kuwa daraja la malalamiko yasiyoisha. Jifunze kuanza kushukuru kuanzia leo, utanishukuru, maisha yako yataneemeka sana. Penda kushukuru hata kwa hichi kidogo, penda sana kushukuru. Wazee wa 10, ashara, ashara, namba 10. Wazee wa ashara, ashara. Tabia inayokumaliza mzee, dharau, kibri cha siri. Una kiburi fulani kimejificha ndani yako. Ngoja nikuchane. Unawapima watu kwa mavazi yao. Huyu angekuwa anatoa elimu ya maana sana ya kiroho, mbona anavaaga vile? Angevaa shati kama lile. Mbona kakonda? Mbona ana kamera nzuri? Unapenda kupima elimu ya watu au mifuko yao. Anakosa hata milioni. Una tabia ya kutaka maneno ya watu. Subhanallah, kukata maneno ya watu na kuona maoni yao hayana maana yoyote. Unasahau kuwa yule unayemdharau leo ndiye anayeweza kubeba ufunguo wa mafanikio yako kesho. Dharau yako imekufikisha hapo, imetengeneza ukuta wa chuma kati yako na hekima za kweli. Saa ingine hata ukizungumza kwa hekima, watu wanaona wewe mwigizaji, kwa sababu wewe ni mzee wa dharau, mzee wa shiti. Kwani hekima mara nyingi hufichwa kwa watu wadogo, heshima mara nyingi hufichwa kwa watu wadogo, na siku zote mambo makubwa makubwa hufichwa kwa watu dhalili, kwa vitu dhalili. Ona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokolewa na utandu wa ile buibui pamoja na mayai ya njiwa. Ulimwokoa sallallahu alaihi wasallam, ulimwokoa Mtume. Al-Kaaba ililindwa kwa nini? Kwa ndege.
Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil fajalahum kasifin maakul.